Kazi ya umisheni ni kazi ambayo ilianza wakati Yesu alipotamka kwamba enendeni ulimwenguni kote mkafanya mataifa yote kwa wanafunzi. Hiyo kazi inaendelea mpaka hivi sasa na bado hatujamaliza na tutaimaliza mpaka Yesu atakaporudi. Kazi ya umisheni hapa Tanzania ni kazi ambayo ilianza na Wasweden, walikuja hapa wakatuhubiria Injili tukaipokea, na sasa ni jukumu letu la kuendelea. Tumefikia sehemu kubwa ya Tanzania, lakini bado kuna maeneo mengine, na ukiangalia na nchi zingine nje ya Tanzania kazi bado iko kubwa sana.
Ni takriban miezi 5 tumekuwa na ziara takriban tatu. Na ziara hizi tulilenga sana maeneo yale ambayo tunaona kwamba bado hayajafikiwa ipasavyo. Sisi kama FPCT hatujafikia ipasavyo. Na maeneo hayo ni pamoja na pwani ya bahari ya Hindi kuanzia mkoa wa Tanga mpaka nyanda za juu kusini, kwa maana kwamba mikoa ya Iringa, mkoa wa Njombe na mkoa wa Ruvuma.
Katika ziara hii ya idara ya Injili na Misheni imebaini na kuona mambo mengi katika mikoa hii, lakini changamoto kubwa kama unavyojua, mikoa hii ni miongoni mwa mikoa michache iliyoko Tanzania ambayo kanisa la FPCT bado halina nguvu kubwa katika maeneo haya. Mkoa wa Iringa tuna kanisa la FPCT, lakini bado halijawa na nafasi kubwa katika maeneo ya mkoa wa Iringa.
Kwa mkoa wa Iringa ninaona kwamba bado kuna changamoto kama kanisa la FPCT kwa sababu kuna maeneo mengi ambayo hatujafikia bado, na kuna vijiji vingi, lakini pia kuna wilaya. Kuna wilaya kama ya Kilolo kwa mfano, ndio tumeanza tu pale mjini, tuna katawi hapo, lakini tungestahili kama kanisa ya siku nyingi, ya miaka mingi tangu 1932 kuwa tumeshafikia maeneo kama hayo.
Hali ya Injili nikiangalia kwa sehemu ya mkoa wetu wa Iringa ina changamoto kiasi, hasa katika eneo ambalo mimi nipo katikati ya mji. Changamoto zake ni kwamba kwanza sina jengo la kuabudia. Kwa sababu hiyo unaweza kukuta umehubiri watu lakini wanatafuta majengo.
Tuna uhaba wa watumishi ambao wana mzigo wa kiutumishi katika jimbo letu na hasa huku Iringa. Pia umbali mkubwa sana kutoka eneo hadi eneo lingine. Tunatoka hapa unakuta kanisa liko mbali, huo umbali wote unasababishwa na watumishi, kwamba hatuna watumishi wa kutosha. Eneo ni kubwa sana na jimbo hili ni kubwa sana, kwa sababu kama ulivyoona kwamba jimbo moja limechukua mikoa kadhaa, ni mingi sana.
Changamoto kwa kweli zipo kwa sababu maeneo bado ni mengi, hususan kama mlipotoka pale mlipokata kona kuja huku Mtolingala, kile kijiji hamna kanisa letu pale. Tuna hapo Idofi tumenunua uwanja, lakini bado tunaendelea kuomba Mungu kwamba Mungu atusaidie apatikane mtumishi atakayeenda kusimamia kazi pale. Kwa hiyo hilo tunaendelea kuomba Mungu. Bado maeneo Mloa bado liko wazi kabisa. Kwa hiyo tunaomba Mungu aendelee kutufungulia mlango, apatikane watu wenye mzigo wa kwenda kusimamia kazi ili tuyafikie hayo maeneo ambayo mengine yapo.
Kwa miaka michache injili ilikuwa rahisi kumfesi mtu na kuongea naye. Injili ya mahali hapa shortly ni kwamba inahitaji kwenda nyumba kwa nyumba, wala sio mkutano. Mkutano nimefanya mikutano almost 1, 2, 3, 4, mikutano mikubwa, lakini haikuleta matokeo yale ambayo nilifikiri.
Njombe ni miongoni mwa mikoa ambayo pia inaonekana ina ugumu mkubwa sana, na kitu cha kusikitisha, kuna baadhi ya maeneo yaliyoko katika mkoa wa Njombe si kanisa la FPCT tu, bali makanisa ya Pentekoste hayapo kabisa. Mfano ni wilaya ya Ludewa ambapo kama FPCT hakuna kanisa kabisa.
Ndani ya wilaya nzima ya Ludewa hatuna kikundi hata kimoja kinachokusanyika chini ya kanisa letu la FPCT wilaya nzima.
Tumezunguka, tumeona kazi wamejitahidi, lakini bado kuna changamoto nyingi. Changamoto ya kwanza, namna gani wanavyoweza kupata uwanja, hasa mambo ya gharama ya viwanja.
Ni kiwanja tumekodi, sio pa kwetu, lakini tunamwomba Mungu kwamba Ikiwezekana tungepapata, lakini changamoto yetu kama tulivyosema kwenye kao kule ni kwamba hatuna fedha za kutosha kwamba tunaweza tukanunua, kwa sababu maeneo ya mazuri kama haya barabarani yanauzwa gari.
Mimi ni Esther Ngusa, ni mchungaji wa hapa Matalawe. Hapa nimeanza mwaka jana mwezi wa 7, na hata sasa nina watu kama watano walioko nyuma yangu, ndio naendelea nao. Watu watano, watu wazima, na pia nina watoto kama 7, wa kiume watatu, wa kike wanne. Katika ulipaji wa kodi ndio changamoto zangu, maisha, chakula ndio changamoto zangu.
Kama askofu wa jimbo la Mashariki, natoa wito kwa wale ambao wanasikia mzigo wa kuja kufanya kazi ya Mungu, waje huku. Huku shamba ni kubwa, vijiji ni vikubwa, kunahitajika watu ambao wameitwa na Mungu kweli kweli. Kwa hiyo ninawakaribisha wa FPCT Kigoma, Shinyanga, Singida na sehemu mbalimbali ambao unaweza kusikia ninaposema tunakukaribisha mkoa wa Njombe, bado nahitaji injili. Kwa hiyo tunaomba sana, hata wewe unasikia moyoni kutoa mali zako kwa ajili ya kusapoti kazi ya Njombe, kununua viwanja, tunakukaribisha, milango iko wazi na tutakupokea.
Naitwa Alois Dismas Nzilano, mchungaji wa kanisa la FPCT Kidege MBA. Ni mchungaji kiongozi wa matawi ya hapa Njombe, ambayo kwa jumla wake tuna matawi 13. Ndani yake kuna kazi mpya na matawi pia. Tuna changamoto ambazo tunazo kama vile uhaba wa watumishi, na pia tuna uhaba wa viwanja na majengo ya ibada. Tuombee tuweze kufanikiwa na kupeleka injili mbele kulingana na upana wa kazi ya Mungu uliopo huku Njombe.
Ruvuma ni miongoni mwa mikoa inayosifika na kutajwa hapa Tanzania ikiongozwa kwa mambo ya kishirikina. Ukienda huko Mbamba Bay, mambo sio mambo. Ukienda Nyasa huko, imani za kishirikina, udini kupita kiasi umefanya kazi ya Mungu katika mikoa hii kuwa ya taabu sana. Pamoja na hayo, kuna baadhi ya watumishi wameweka nguvu na wako katika maeneo haya kuihubiri Injili kamili ya Kristo.
Tunashukuru Mungu kwamba ameendelea kutusaidia kwa kazi ya Mungu hapa Mbamba Bay, na kazi nyingi za huku zimeanzishwa na Mungu mwenyewe. Nyumba ile ambayo tumeanzisha kazi ni nyumba ambayo ilikuwa ni nyumba kubwa, walikuwa wakikaa wapangaji na kati ya wale wapangaji, mpangaji mmoja alifariki, alikuwa muuza samaki, na alipozikwa siku ya pili akawa amekwenda usiku wake, kesho yake akaenda kuwauzia samaki wale wapangaji wenzake, na kesho yake ile nyumba wapangaji wote walihama. Na wiki iliyopita tumeweza kufungua kanisa na tuna Wakristo watano pale Rundo. Changamoto kubwa sana huku nilizoziona toka nimeanza kazi huku, hasa changamoto kubwa zaidi ya kwanza ni changamoto ya uchawi, kwa sababu uchawi ni kitu cha kawaida na mtu anaweza kuwa mchawi na hata anajisifu mbele za watu wengine kwamba ni mchawi. Kwa mikoa yote ambako kuna wana FPCT ambao tayari wanasikia wito, ni nzuri zaidi wangeweza kufika wilaya ya Nyasa na waweze kufungua makanisa, lakini pia mikutano ya Injili ni vizuri, kwa sababu hakuna mikutano ya Injili haipo. Ninachofikiri ni kwamba ni nzuri zaidi kuwa na timu ambazo zinaweza kufika timu kwa ajili ya ushuhudiaji kwa maeneo yale ambayo tayari tunakuwa tumefungua kazi ya Mungu.
Kulikuwa na upungufu ambao upo, na walipotueleza baadhi wakaguswa wakasema wacha tumalizie zile bati ambazo zimebaki, na changizo imefanyika hapa. Bati walisema zimepelea kama 25, lakini zimepatikana fedha zinazotosha bati kama 27 na fedha taslimu shilingi 540,000 za kutosha hizo bati 27 zimetolewa keshi hapa, na wamefurahi sana, wamebarikiwa mno kwa mchango huo wa msafara huu Wa Injili na Misheni.
Kinachotakiwa ni sisi kama kanisa kuungana kwa pamoja na kuwapa sapoti ya nguvu ya maombi, hali na mali, kuhakikisha ya kwamba tunawafikia watu walioko katika maeneo haya. Ukienda Lindi na Mtwara inasifika kwa mambo mengi ya uchawi, ushirikina, udini, mimba za utotoni, ulevi na mambo mengi ambayo yamesababisha kwa sehemu kubwa injili isipenye. Lakini unapata nguvu kukutana na mama mmoja ambaye inasemekana ni Makonde wa kwanza kuokoka.
Mimi naitwa Evelina Mohamed, ni mkazi wa hapa Mkunya, nimezaliwa hapa na nimekulia hapa. Mimi nilikuwa na matatizo yangu mwenyewe, Yesu akanisaidia nikaokoka. Walipokuja watumishi hao, nilikuwa na hamu sana ya kuokoka, nikaokoka.
Mwaka 1989 tuliwahi kufika hapa kuhubiri Injili na watu wengi waliokoka, na baada ya kuokoka hatukurudi tena, na nilisikia maumivu sana kwenye moyo wangu kuona kwamba tulihubiri na bila kufuatilia. Baada ya kumaliza maelezo hayo, alitokea mama yangu huyu akasimama akaeleza, katika watu ambao mliwahubiria Injili mwaka huu 1989, mimi tu nilibaki kuendelea na Injili.
Mzee Frenki, mzee mlemavu wa mikono na miguu, anamjua Yesu, analishika neno na kuhakikisha kwamba injili kamili ya Kristo inafanyika. Anasimamia ujenzi wa kanisa katika moja ya vijiji vinavyopatikana katika wilaya ya Newala katika mkoa wa Mtwara.
Tulikuwa tunasali kanisa la miti hapo. Mimi kama mnavyoniona siwezi kusimama, nasimama na miti. Swala la kujenga nani hapa kanisa upo, kwa sababu kanisa la miti tena repair kila siku. Kwa hiyo mimi nakubali. Lakini sasa wanasema tuchimbe udongo chini. La, tuko wawili, wanawake wako sita. Sasa wanawake wamewe kushika koleo kutupa udongo. Swala hili mimi naliona zito, isipokuwa Jumapili nitashauriana na wenzangu kwamba afadhali tufyatue tofali za bloku tujenge kitu cha uhakika. Sisi tofali zote za nyumba hii tumefyatua sisi wenyewe kwa michango. Nimelima kibarua huko na huko, nataka kujenga nyumba ya Bwana. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu, pamoja na vipingamizi na vikwazo vilikuwepo, lakini nilijitia imani pamoja na mke wangu na wapendwa wale sita wanawake. Wamenyanyua kenchi wanawake jengo hili. Leo hivi tupo 40. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ninawashauri wasiokuwa na vilema wasimame kwa kazi ya Mungu, wajitoe. Mimi nilianza kujitoa, nimelima kibarua na mbinguni najua nitapata taji tu. Hii kazi sio bure ambayo nimeifanya hapa.
Ziara hii imepita maeneo tofauti tofauti na imejionea mambo mengi. Changamoto ziko nyingi kadhaa ambazo mimi nakuonyesha katika mikoa hii ni ukosefu wa watumishi ama watumishi wachache waliopo katika maeneo haya. Changamoto za kiuchumi pia ni sababu ambazo zinatajwa kazi ya Mungu kuchelewa katika maeneo haya. Lakini pia hakuna miradi ya kanisa ambayo kwa sehemu kubwa inaigusa mikoa hii, hasa mikoa ya Iringa, Njombe pamoja na Ruvuma. Kama kanisa kupitia taasisi zake na idara zake, tunayo nafasi ya kuona ni jinsi gani tunaweza kuifikia jamii, tukaifanya rafiki na tukaihubiria Injili kamili ya Yesu Kristo kupitia miradi ambayo kanisa inaweza kuianzisha. Hii ikupe hamasa mtu wa Mungu kuona ya kwamba tuna kazi kubwa ama tuna deni kubwa katika mkoa wa Iringa, Njombe, Ruvuma, Lindi pamoja na Mtwara. Idara ya Injili na Misheni imepita na kujionea na kukuonyesha wewe ambaye unatazama, kwa sababu shughuli hii inakuhusu wewe. Inuka, maana shughuli hii inakuhusu wewe na sisi tu pamoja nawe. Uwe na moyo mkuu, inuka ukaitende.